Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.
Mbunge wa Arusha Mjini kupitia chama cha CCM Mrisho Gambo amesema yeye hagombani na kila mtu na kuwa na makubaliano wanayokuwa wamefikia lazima yasimamiwe. Amesema baadhi ya wanaopanga mipango tofauti na makubaliano wakati wanapoondoka kwenye nafasi zao wanawaacha wao wakijibu maswali kwa wananchi kwa nini hawakupeleka barabara, elimu au masuala mengine. Gambo ametoa kauli hiyo jana Ijumaa ya Machi 22 mwaka 2024 akizungumza na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Kata ya Lemara katika ziara yake aliyoifanya kwenye kata hiyo, ikiwemo kukagua miradi mbalimbali ikiwemo ya madaraja, kugawa viti 60 na matofali 1500 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya CCM katika matawi matatu kwenye kata hiyo.
Tukaenda bungeni tukasimamia tukapitisha. Tumekuja hapa viongozi wachache wa serikali wanabadilisha kwenye zile kata 11 wanapeleka maeneo ambayo wana interest nayo. Sasa unaona kabisa hao viongozi lengo lao ni kuwachonganisha wawakilishi wa wananchi na wananchi wao. Leo mita 200 ya lami haijaanza pale. Wananchi wanapiga kelele. Wewe diwani hawezi kukuelewa hata useme nini. Lakini wako viongozi wa serikali kwa maslahi yao wamekwenda kubadilisha. Tumekwenda kujenga hoja sisi bajeti iliyopita. Nilikuwa kwenye party caucus, nikawashauri madiwani wenzangu hao tuweke magreda na vifaa kwa ajili ya kutengeneza barabara zetu. TARURA pesa wanayopewa TARURA wale ni fedha ndogo. Sisi toka imeanzishwa TARURA basi jiji limekaa pembeni kuwaachia wenyewe. Sio sawa, tunatakiwa tuongezee nguvu TARURA. Tukakaa kwenye budget, tukatenga fedha, tukaweka greda. Wakaja viongozi hao hao wakaenda kutoa maelekezo zitolewe hela za greda zikafanye kitu kingine. Mimi natafsiri ni kama vile wanakihujumu Chama cha Mapinduzi katika eneo hili. Mwenyekiti wa wilaya umesikia hapa. Kata shida zote zilizosemwa hapa, zaidi ya 80% ya changamoto za hapa ni changamoto ya barabara na sio changamoto nyingine. Barabara yetu kubwa, lakini pia barabara za ndani. Na barabara nyingine TARURA hawawezi kwenda kwa sababu wao wanafanya kwa mujibu wa sheria, wameanzishwa kwa mujibu wa sheria. Barabara kama haijakidhi viwango wao hawawezi kuingia. Lakini sisi kama jiji tukiwa na greda letu, tuna magari yetu, milima ipo huko, tukachukua vifusi, tukatengeneza barabara, tukarekebisha mambo. Wakati TARURA wanajipanga na barabara nyingine, hali ingekuwa nzuri kila mahali. Sasa mbunge uking'ang'ana, kwa nini mmetoa barabara ya lami ya Lemara? Kwa nini mmetoa barabara ya lami ya Unga Limited na maeneo mengine? Wanakwambia kwamba huyu mbunge anagombana na kila mtu. Mimi sigombani na kila mtu. Tulichokipanga lazima tukisimamie. Na watu wengine ambao wanapanga mipango yao hiyo, leo watakuwepo, kesho hawatakuwepo, lakini sisi watatuacha tukijibu maswali kwa wananchi. Kwa nini hatukupeleka barabara? Kwa nini hatukupeleka elimu na maswala mengine? Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nadhani hili tutatafuta siku, tutaangalia ratiba yako pamoja na viongozi wengine, tukakae pale pamoja na mkurugenzi. Haya madogo madogo, sijui ya 600,000, kusikia mwenyekiti wa mtaa hapa anadai 600,000 kwa ajili ya ofisi, sio kazi yake. Yeye kazi yake ni na shida za watu. Kulipia hiyo gharama za ofisi ni kazi ya halmashauri, kwa sababu ile ofisi ni ofisi ya nani? Ni ofisi ya halmashauri.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza, unashinda.